Hutuba mara baada ya kumalizika kwa rakaa mbili za swala hiyo ya Idi, Sheikh Ali Silima kutoka African Muslim Agency ametoa dua maalum kuelekea maandalizi na harakati za uchaguzi mkuu, kumwomba Mwenyezi Mungu kutompa nafasi mwenye nia mbaya ya kutaka kuharibu uchaguzi huo.
Wako tuko katika kipindi cha fitna, fitna ambayo hatuwezi kuizuia. Ya Rabbi, tukiwa katika uwanja huu katika siku tukufu mno, ya Rabbi, tunakuomba waja wako wanyonge, yoyote atakayesababisha fitna katika nchi ya Tanzania, hasa Zanzibar, ya Rabbi mshike umuondoe duniani kabla haijafika siku ya uchaguzi. Allahumma akhidhhu akhdha azizin muqtadirin, ya Rabbi mshike usimwache, ayatamani mauti yasimfike ya Rabbi.
Kwa upande wake, Sheikh Said Ahmad kutoka afisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar Kisiwani Pemba amewataka waumini kuacha mfarakano miongoni mwao. Naye Ustadhi Talibu Ali Rajab kutoka Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Kisiwani Pemba akawataka wazazi na walezi kuwa makini kuwavalisha nguo zenye staha watoto wao ili kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji wanapokuwa kwenye sherehe hizo.
Mipaka na silka tamaduni za Kiislamu katika kusherehekea siku hii ya Idi. Katika kusherehekea siku hii ya Idi, tuangalie yapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kuyafuata na yapi ambayo kwamba ametukataza tuyepuke. Lakini sambamba na hilo kwamba Waislamu tusiwe chanzo cha kuweza kuleta mifarakano, tusiwe chanzo cha kuweza kuleta vurugu, tusiwe chanzo cha kuweza kupelekea madhara kwa mtu mmoja kwenda kwa mwenzake.
Kwa hivyo naomba jamii tushirikiane, watoto wavalishwe vizuri, lakini wavalishwe vile ambavyo Allah ameridhia, ili wasije kuwa siku ya leo tena ni kuondoa ile kwamba watu wakaambwa kama ni huru, kwamba lolote lile ufanya ambalo ndilo sivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kutokana na uzoefu wetu tunaomba kwamba sikukuu kubwa, na yule ambaye Allah amempa uwezo wa kuchinja basi akamilishe ibada hiyo, kwa sababu ni ibada kubwa.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.